Sasa maradhi na hofu ya maradhi, na siku hizi hata tumepewa utaratibu wa namna ya kula. Unajua zamani hapo watoto wakikosa sukari, yaani familia ikikosa sukari, ilikuwa ni vigumu kweli. Ilifikia tulikuwa na kipindi kigumu baada ya vita ile ya mwaka 80 na Uganda. Sukari ilipotea, hata chumvi ilipotea, vikatoka vitenge kutoka Kenya, kanga toka Kenya. Akina mama katika familia walihakikisha kanga inapatikana kabla ya sukari. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosema, tuna hofu hata katika familia, tuna hofu kurekebisha ndoa. Hivi nilipokuja mwaka jana, mlitoa pea ngapi ambazo mliniahidi kama zitarekebisha ndoa? Ni nyingi. Kwa hiyo nilikuwa napitia kule vitabuni niangalie ndoa ambazo zimefungwa toka nilipofika mwaka jana, si zaidi ya 28. Na baba paroko alisema alikuwa anaona ni nyingi. Wamejitahidi katika agano. Mwaka huu milango imefunguliwa, jubilei kuu iko hapa. Wewe unafanya nini? Amani iwe kwako, maana yake toa vikwazo ili upate sakramenti ya upatanisho, sio upate Ekaristi Takatifu. Upate Ekaristi Takatifu. Hili kanisa limetabaruku, sio? Au hamkumbuki? Limetabarukiwa, halijatabarukiwa? Lini? Mwaka jana limetabarukiwa. Lilitabarukiwa ili liwe na hadhi ya wanaokuja hapa kuadhimisha sakramenti wawe wametabarukiwa. Haiwezekani tunatabaruku kanisa kama hili halafu wanaoingia hawafungi hata ndoa, hata kurekebisha ndoa. Ni kituko, ni kucheza. Hata mwaka mtakatifu wenyewe wanasema hatuna dhambi ya kuungama, hatuna sababu ya kuungama. Miaka na miaka nye kanisa zuri kama hili, sakramenti zinafungwa humu ndani. Sisi wenyewe hatuko tayari kumrudia Kristo ambaye anakuja kwa ajili ya dhambi zetu. Amefufuka kushinda mauti kwa sababu ya dhambi zetu kutuondolea. Kwa hiyo kuja kwake Kristo ni ondoleo la dhambi. Hilo ndio la kwanza na kuliko yote. Sasa wewe huko tayari kupokea msamaha? Milango imefunguliwa mwaka mtakatifu, huko tayari kupokea msamaha? Unasema hapana, ila unataka kula Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu sio mlo wa kawaida, ni sakramenti ya uzima ya wazima ambao wamejipatanisha na Kristo, wamejitakasa, wamepata neema kamili ili wapate Ekaristi Takatifu. Ni sakramenti ya wazima, kama ilivyo sakramenti ya wazima kwa familia, yaani ndoa, kama ilivyo sakramenti ya wazima daraja takatifu, ushemasi, upadre, uaskofu, kama ilivyo sakramenti ya wazima kipaimara kama siku ya leo. Hebu msimame mnayetarajia kupata kipaimara, msimame wote mnaotarajia sakramenti ya kipaimara.
Eh?
Jumatano.
Jumatano mliungama nini? Mliungama